Haleluya. Haleluya. Anasema Daudi anasema naye amekuwa wokovu wangu, sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Haleluya. Wapendwa, sikilizeni, sauti ya furaha, sauti ya wokovu iko hemani mwao wenye haki. Ukiwa mwenye haki wa Bwana, sauti ya wokovu iko ndani yako. Ukiwa hemani mwa Bwana, sauti ya amani ama ya ushindi iko ndani yako. Haleluya. Anasema wenye haki. Haleluya. Wenye nini? Ukijichanganya hutaona Mungu. Anakwambia tu. Haleluya. Anasema sauti ya wokovu iko hemani mwao wenye haki. Sauti ya furaha iko hemani mwao wenye haki. Mpendwa, ukiwa na haki, hata kama unapitia mazito, utakuwa na furaha, maana Bwana yuko na wewe. Daudi akapitia hali ngumu, akawindwa na Sauli kila upande, lakini hakuna siku Daudi alilalamika. Hata kuna wakati wakajificha kwa pango na wakajificha na Sauli pia akiwa adui yake, lakini Daudi akafurahikia Mungu, maana yeye alikuwa mwenye haki na wokovu wake ukamtetea. Sauli hakumwona Daudi na Daudi akaona Sauli. Ukiwa mwenye haki, maadui utakuwa nao hawatakuona na wewe utawaona. Haleluya. Haleluya. Sauti ya furaha iko hemani mwao wenye haki. Wapendwa, cha kutafuta ni haki. Achana kutafuta mali, achana kutafuta jina zuri, achana kutafuta mama, yani ubingwa. Tafuta Mungu, maana ukitafuta Bwana utahesabika mwenye haki, na unapohesabika mwenye haki unapewa sauti ya furaha iko ndani yao wenye haki. Mtu anaweza kuona unalia, lakini akikaribia yale unayomwambia ni tofauti na yale anayopenda. Unajua kuna watu ni matajiri na wanasaidiwa na mtu masikini. Nakwambia hivyo kwa sababu gani? Naweza kuwa hauna pesa kama huyo tajiri, lakini kile ulicho nacho ni zaidi ya yule tajiri, maana umeweka Mungu ndani yako. Sasa unaambiwa sauti ya furaha iko hemani mwao wenye haki. Haleluya! Sasa unatakiwa utafute haki, tafuta haki usiku na mchana. Mpendwa, usiseme nataka jina juu. Ukienda na vyeo na jina hutaona Mungu. Unajua Daudi alimuua Goliathi, si ndio? Na wakati alipomuua Goliathi, yeye akawa amepewa ufahamu kumzidi Sauli. Oh my God, nataka uchukue hapo. Alipomuua Goliathi, watu wote walimsifu Daudi, kweli urongo? Na Sauli akapewa sifa kidogo, lakini ona, hakuna siku Daudi alijiinua kwa ufahari aliyokuwa amepewa. Yeye alichokuwa anatafuta, alitafuta Mungu, na kwa sababu alitafuta Mungu, ndio maana hata wakati Sauli akipambana na ufahari, maana alikuwa anataka ile sifa imrudie. Kwa nini mtoto huyu mdogo anapewa makumi elfu na mimi napewa elfu? Haleluya! Lakini Daudi hakuwa after cheo, alikuwa yuko after God. Akawa anashuka na kunyenyekea mbele za Bwana. Sauli akapambana naye, lakini mwisho wa kuisha Daudi aliibuka mshindi, maana alikuwa ndani yake amebeba haki ya Bwana. Kwa hivyo leo Bwana ameniambia niwaambie, haijalishi mnapitia nini, haijalishi watawasukuma mpaka kuwaangusha, lakini Bwana atawasaidia mkikubali kutembea na huyu Mungu. Haleluya. Na anasema ya kwamba mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu.
Kupitisha mahali pasipopitika. Haleluya! Haleluya! Wakati Mungu akikukamata kwa mkono wake wa kuume, unapita hata juu ya gharika, unapita hata katika miiba, unapita hata katika tanuru, unapita, kwa sababu amesema mkono wa kuume wa Mungu unatenda makuu. Tukubali kushikilia. Usitarajie wanadamu kukushikilia. Wanadamu wanashika, wanafika mahali wanachoka na wanaachilia, lakini Mungu hakuna siku anachoka. Kwa wale watakatifu na wenye haki, Mungu hakuna siku anachoka kwa ajili ya hao watu. Ukitarajia kushikiliwa na wanadamu, utabaki kulaumu na kupiga nduru, unapoteza mwelekeo wa Mungu, maana wanadamu wanachoka. Haleluya! Anaendelea kusema mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Yaani amenirudia rudia, akuonyesha ule vile alikubali kushikwa na Bwana na yale aliyaona. Kubali ushikiliwe na Bwana. Mpendwa, leo kubali ushikiliwe na Bwana. Kubali mkono wa kuume wa Mungu kushike, maana unaposhikwa kwa mkono wa kuume wa Mungu basi utaona makuu, maana mkono wa kuume wa Bwana unatenda makuu. Na anamaliza anasema ya kwamba sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Haleluya! Bwana anasema mtumishi wa Mungu akamaliza, kama Bwana amenishika mkono, kama Bwana mliponisukuma alinitetea, basi ninawaambia hivi, sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Nimekuja nisiwaambie, Bwana anakuambia useme, hata kama wanakusukuma leo, nawaambia katika tarehe 7 ya mwezi wa 12, sitakufa, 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 bali nitaishi nisimulie matendo makubwa ya Bwana. Oh, sitakufa, yaani sitakufa. Basi ninawaambia, Bwana amesema tuwaambie, hatutakufa. Waliosema mwaka huu ni mwisho wako, waambie hautakufa ni mwisho wako, waambie hautakufa, bali utaishi, bali utaishi, bali utaishi, usimulie makubwa ya Mungu. Ni wewe, ni wewe utasimulia matendo makuu ya Mungu. Thank you. Simameni kwa miguu yenu, simameni kwa miguu yenu. Bwana anasema sitakufa. Waambie waliokwambia mwaka huu ndio mwisho wako, kama leo umekanyaga tarehe 7 ya mwezi wa 12, Bwana anakwambia waambie, sitakufa bali nitaishi. Na sikuishi kufanya dhambi, sikuishi kufanya usherati, sikuishi kuwa mwizi, sikuishi kutafuta jina. Utaishi usimulie matendo makuu ya Bwana. Haleluya! Utaishi, utaishi usimulie matendo makuu ya Bwana. Utaishi. Kwa hiyo hali uliyo, mwambie Bwana maneno machache tu, maana unajua kwa huu muda hawatuna maombi.